Rafiki yangu, yaani sijaamini kwamba wewe ukaongea maneno kama haya, yaani sijaamini kabisa. Yaani wewe rafiki yangu wa damu wa muda mrefu, tunashauriana kila kitu, tunashirikishana, lakini leo unataka kunisaliti, eh? Ndugu yangu, yaani hapo utakuwa umenikosea sana. Mimi katika ukoo wetu hawezi akalisi mtoto wa kike akachukua milasi. Milasi yote nitakuwa kwangu mimi. Wewe unatakiwa uwe upande wangu mimi, sio kule.
Una akili sawa sawa?
Mimi na akili sasa, ndio maana nakwambia ukweli.
Kwa nini unapingana na mimi?
Ndugu yangu, yaani hapo utakuwa umenikosea sana. Mimi katika ukoo wetu hawezi akalisi mtoto wa kike akachukua milasi. Milasi yote nitakuwa kwangu mimi. Wewe unatakiwa uwe upande wangu mimi, sio kule. Mimi lengo langu nasema hivi, nataka mimi ndiwe juu, yeye awe chini. Alafu wewe mbona mtetea tetea sana dadangu? Eh? Au na lengo lako unataka kumchukua wewe mlisi zile mali. Sasa kwa taifa lako pale zile mali ulisi.
Manywele, huku sasa unavuka mipaka. Huku unavuka mipaka. Mimi namtaka dadako.
Ndio. Namtaka dadangu wewe.
Hapa sasa unanivunjia heshima ndugu yangu. Umekuja kuomba ushauri kwangu au umekuja kunitusi?
Mimi sikutoa, nakwambia ukweli, unisaliti.
Kwa unanitukana mimi?
Kwa sababu unaifa unajua. Sawa. Na urafiki utaachika hapa hapa. Mimi kwanza na leo usinitafute na mimi sikutafute. Kila mtu abaki na maisha yake.
Nenda hata kutafuta nani?
Sawa.
Wewe ukoje wewe? Upo wewe uko sawa sawa kichwani? Yaani unanivuruga mpaka mimi akili bwana.
Sasa Manywele, vipi lile swala ambalo mimi nimekuelekeza? Maana naona tu upo kimya. Kama vipi mimi naona bwana kama vipi tuachane.
Lakini Tekla, mbona unachukua jukumu mkononi? Nilishakwambia mimi nitaongea na mzee wangu. Nikishamweka sawa mambo yote yataenda vizuri. Na mimi kila mimi nachungangania pale, nikishazilipata zile nyaraka zile. Unajua nyaraka zile baba anaficha sana.
Sio anaficha sana. Kila siku kesho kesho, mimi hizo kesho zako kwanza mpaka saizi nishazichoka. Sasa umwambie tu babako akupe jamani. Ah.
Tekla, sio hivyo, sio kama kukuacha. Mimi kwa kukuacha mimi siwezi. Unajua jinsi gani mimi ninavyoteseka juu yako. Napambana kwa ajili ya maisha yako wewe na maisha yangu mimi. Na ndio maana kila siku unajua pale kuna changamoto ipo kidogo. Baba mimi ananisumbua, lakini kuna dada yangu yule naye unajua muda mwingine nikikaa nikifikiria nashindwa kumpatia majibu.
Ngoja nikwambie, mimi huyo dadako alikuja kwangu kuniomba ushauri.
Akasemaje?
Yao, baba anataka kunipa mimi ulisi, mimi yani hata sielewi sijui, na nikamwambia we, watoto wa kike sisi kazi yetu kuolewa. Ulisi wa kuachie wewe. Umeona eh? Hapo wakati mimi na seti hayo mazingira sasa. Ulisi mwachie kaka yako, wewe haufai kuchukua ulisi. Kwanza mwisho wa siku mtakuja kuuana. Nikamwambia wewe unaweza kwenda kumtafutia uchawi muue. Eh. Basi nakwambia katega sikio libichwa hilo, kanisikiliza kanisikiliza, dakika za mwishoni kaniambia kanielewa. Sasa hapo kazi ipo kwako wewe. Mimi kule nishampangilia kila kitu, mambo yako fresh. Ulisi ule hawezi kuchukua. Kwa hiyo ulisi ni wako wewe, kilichobaki hapa ni kuseti mazingira tu upewe hivyo vitu bwana. Mimi nilikuwa nimeshakwambia mimi nataka tufunge ndoa.
Yaani hapa Tekla umenifurahisha sana. Mimi nikajua unipendi, kumbe unanipenda kwa dhati. Yaani mpaka umefikia hatua kumwambia dadangu kumconvince kakaa sawa. Hilo swala sisi kwangu mimi. Na mimi nakuahidi, mimi leo nikitoka hapa kwa baba, yaani nitampetipeti, mimi nitaongea naye vizuri, mimi akinipa nyaraka zile. Mali zote mimi nyaraka zile mimi nakuletea zile.
Wewe ndo nani?
Yaani lazima nikuoe kabisa mpenzi wangu, nakupenda.
Ndio tena, afu ukishapata hizo mali, hata tusikae pale, tuuze kila kitu tukajenge zetu huko mbali, au unaonaje?
Hilo kwangu mimi sawa. Yaani ndio maana nasema hivi Tekla, yaani ukisema wewe mimi siwezi kukupinga. Kwa sababu unajua mimi jinsi gani nakupenda. Sikupingi mamangu, nakupenda mimi kwa dhati wewe mtoto wewe Tekla.
Ndio maana mimi nakupenda, yani kila kitu ninachokwambia wewe unanisikiliza tu. Sasa basi ufanye haraka hivyo vitu tupewe bwana. Mimi nishachoka habari ya kukaa kwetu, wewe unakaa kwenu, mimi nataka tuoane.
Aya, basi usijali sasa Tekla. Unajua mimi na wewe siku nyingi hatujakutana. Sasa vipi leo nije kulala nini? Maana muda mrefu.
Umeanza mambo yako bwana. Mimi nikiwa fresh nitakushtua uje kulala.
Sasa Tekla, yaani kila nikikwambia tu neno hili tu habari ya kuja kulala, yaani unanipinga pinga. Sasa wewe unachopinga nini? Wewe mimi si unajua muda mrefu Tekla. Yaani nisaidie leo, mwenzako nimezidiwa.
Mimi najua, lakini sasa mimi naumwa, lakini Manywele, si unajua tena mambo yetu ya kike yale kule.
Tekla, siku moja tu, si unajua tena mwenyewe. Yaani leo tu mimi si tena kulala mpaka nikishafanya mambo kule.
Bwana, mimi nikiwa fresh tu nakwambia unakuja.
Sasa ungeniambia hivi unaumwa kikike kike bana, sio unanificha ficha. Unasema bana mimi zako naumwa kikike kike. Basi haina shida, mimi nimekusikiliza mpenzi wangu. Wewe unapenda wewe.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu. Tumeadimika.
Tupo ndio.
Haya. Mwenzako leo nimeamua kutenga muda nije kukuona maana siku nyingi si unajua tena mambo mengi sasa hivi.
Na hivyo tu na bahati shoga yangu, la sivyo hata usingenikuta. Sasa hivi niko bize na shamba. Sio nilivyokuwa hadi mweusi.
Nakuona, lakini shoga yangu, wewe na shamba wapi na wapi?
Kuna mashamba shamba huko ya baba ndo nayasimamia. Vipi wewe, habari za chuo uendi? Mbona uko mpaka sasa hivi?
Mimi chuo nitaenda ila sio kwa sasa hivi.
Kwa nini?
Sasa hivi naona mambo kama yamekuwa mengi hivi. Si unajua? Ila kwa kwenda nitaenda.
Kuna matatizo gani tena?
Hamna shida. Sijui kwa upande wako wewe, vipi kuhusu chuo?
Mimi mwenzako mwaka huu nimefeli. Upo. Mambo yameingiliana, kuna mambo yapo mengi na tunajaribu kuweka sawa, ila nikishamaliza mimi chuo mwakani ni uhakika. Alafu juzi ile nilienda kwa kina Tekla. Umeelewa? Nilienda kwa kina Tekla nikawa namuomba ushauri kuhusu habari za mirathi. Lakini cha kushangaza, yale mambo tuliongea yote nimeyakuta kaka Manywele. Sasa sielewi ni nani aloenda kumwambia kaka Manywele, na mimi sijamwomba mtu yoyote ushauri zaidi ya yule Tekla. Si unaelewa? Sijaenda kwa mtu yoyote zaidi ya Tekla. Kwa ajili gani zifike kwa kakaangu? Yaani sielewi kuna kitu gani kinachoendelea kati ya kakaangu na yule Tekla.
Ina maana unataka kuniambia Tekla naye ana tabia za umbea umbea?
Yaani hapo ndo sielewi. Nilikutana naye juzi, nikamuuliza akakana katu katu. Sio unaelewa? Sasa najiuliza ni nani?
Kuwa naye makini huyo Tekla. Lakini hata hivyo kuna siku nimemuona Tekla na kakako anaongozana. Kwa mada walikuwa wanaizungumzia sijajua walikuwa wanaongea nini, kwa sababu mimi nilikuwa nyuma, wao walikuwa mbele yangu. Na tulikuwa mbali mbali kidogo, sikusikia wanachokizungumzia.
Kweli shogangu wewe ulivyoona hakuna chochote kinachoendelea.
Sijasikia, lakini nahisi pale kama kuna kitu hivi. Kwa sababu yani sasa hivi naona kama wana ukaribu karibu ule fulani hivi, si unajua?
Sasa hapa leo nimewanasa vizuri sana. Yaani mambo yenu yote nimeyasikia, yaani yote nimesikia. Kazi kunisema mimi sio? Umefika umbea, umefika nini?
Kaka, hiyo tabia gani? Umefika hapa bila hata salamu unaanza kufoka foka nini?
Unasemaje? Ni wasalimie wapumbavu nini? Kwa hiyo aliyekupa wewe ruksa kumuingiza huyu rafiki yako ndani ni nani? Niambie.
Jamani, kaka Manywele, mbona hilo jambo yani sio la kucomplain sana. Kwani wewe mwenyewe humu ndani wewe ni nani wa kunikataza mimi nisingize watu humu ndani?
Aha. Kwa hiyo wewe hujui. Sasa leo nataka nikuelekeze, mimi ndo kila kitu, mimi ndo doni humu ndani. Sasa sitaki mtu aingie.
Unanichekesha. Wewe nyumba hii ya kwako. Usinichekeshe. Mwenye mamlaka wewe, hii nyumba umejenga wewe.
Diana. Diana, sasa leo nataka nikuoneshe kwamba mimi humu ndani kuna mambo. Wewe, ondoka sasa hivi.
Wewe siondoke.
Ondoka bwana.
Kaka, sipendi. Sipendi. Umenielewa? Watu wangu wakija humu ndani wewe hauna mamlaka yoyote ya kunifukuzia watu wangu. Tutagombana.
Aha. Kumbe sasa hivi wewe Diana unaifanya wewe umeshaota mapembe, umeshakuwa mkubwa, eh? Sasa nataka nikwambie mimi ndo mkubwa humu ndani kushinda wewe. Na ndio maana mimi nimeanza kuzaliwa. Sasa wewe ukajifanya kelele, mimi nitakuja nikubabue. Aha, kwa hiyo wewe sasa unanishikia kiuno. Unanishika mimi kiuno kaka yako, maana unanidharau. Sasa dharau zako mimi nitakuja kuonesha wewe. Pumbavu wewe. Unaleta za kuja kuleta. Unaleta mimi utapona mimi. Huyu mimi kama kakako. Mimi unanishika kiuno mimi mwanamke mwenzio. Unataka kunisuta mimi? Wewe unanisuta. Mimi nasikia kabisa unanisema mimi. Mimi nanisema mimi afu unaleta za kuja kuleta. Sasa nisikilize kwa umakini.
Ni mtu yoyote rafiki yako anaingia undani. Pumbavu mkubwa wewe, malage wewe. Nipo ndani, wala wakaingia tena.
Ehe, shoga yangu. Vipi?
Safi po.
Oh,
Maana sio ehe akunidaka juu juu mpaka kilo kwanza kafanya napigwa. Nifanya nini tena? Haya, niambie mzima kweli?
kwema, lakini ni hatari mwenzio si nusu nipige yalomtukia huko nyumbani.
Haya, hebu niambie makubwa kiasi gani mpaka kutaka mwenzio kuniweka roho juu? Vipi? Au huo mzigo ushapewa udugu wangu?
Uwi, kwanza ulikutana na kaka?
Kwani kuna nini?
Kaja huyo kupu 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 nyumbani. Ehe, wewe mimi na wewe tupoje? Nikamwambia mimi na wewe tupo kama ndugu. Kwa ajili gani mambo ya ndani uyatoe nje? Mimi mambo gani? Wewe endelea hivyo hivyo, nusu bao.
Huyo kaka kuna matatizo. Mimi sijamwambia chochote cha kusema mpaka akutokee huko alikotoka, aje kwako atake kukupiga. Au kuna mengine? Labda sio hayo ambayo nayafahamu mimi. Maanake mara mwisho mimi nakutana na kakako tulikutana barabarani. Vipi safi mzima mzima, nikamwambia he, bora nimekuona. Naye akawa ananiambia oh, sijui kuna mambo ya maswala hayo ya nyumbani, nikawa namshauri. Nikamwambia bwana, cha kufanya nyie ni ndugu na hamtakiwi kugombana hata siku hii hata siku moja, inatakiwa mpendane. Akanambia kweli sister, nikamwambia ndio inavyotakiwa, kwa sababu isitoshe wewe ni mtu mzima, utagombana na mdogo wako, jamii itakuonaje? Itakuona kwamba wewe una akili. Mkae vizuri, muelewane na ndugu yako, mjue hii mirathi ya baba yenu, urithi wa baba yenu mnaushikilia vipi. Sasa mnapotaka kugombana gombana sio vizuri. Akanambia kweli dada yangu, sio tukawa tumeongea hivyo, na akaniambia kweli kanielewa, ushauri niliompa ataufanyia kazi. Sasa unavyoniambia kaja nyumbani kwako anataka kukupiga, kakako anavuta kidogo eh.
Basi ndo hivyo ndugu yangu, hata mwenyewe simuelewi. Kaja huyo na hasira nusu maboni. Kasa ili jambo sijamwambia mtu mwingine yeyote zaidi ya wewe. Ndio nitaka nije nikuulize mwenzangu, umeshabananga?
Mimi huko tena umbea wangu sijaupeleka. Sijaupeleka, na hata kama ni mbea siwezi kukaa na mwanaume nikaubuguja umbea. Umbea utakuwa kiasi gani? Mimi sijamwambia zaidi ya kumshauri. Kikubwa mdogo wangu sasa angalia kama hivyo tu hujapata urithi, ni mkorofi kiasi hicho anataka kukuzibua. Je, siku ukiuchukua urithi ndugu yangu,
Ui, maana hii sasa hivi imeshakuwa vita.
hilo liuchawi likwepe. Kakako sio mtu mzuri. Mimi sijamwambia chochote, anataka kuanzisha vurugu. Mimi sipo huko, sipo, ila tu kikubwa kaa mbali na hayo mambo ndugu yangu, mwachie yeye, atakuja kukuua bure. Shauri yako.
Haya basi shogangu, nimekuelewa. Mimi ngoja nifike zangu hapo sokoni.
Haya, poa.
Hapo.
Haya.
Wewe wapi na begi?
Nimeamua kuondoka zangu.
Unaenda wapi?
Nimeamua kuondoka kwa sababu wewe mzee, mimi nikajua mtu wa maana sana. Wewe kabisa unajua mimi ndo mtoto wako wa kiume. Mimi ndo mwenyewe, mimi ndo doni mtopu. Kutoka wewe alafu ndo nafuata mimi. Lakini wewe tunachukua urithi unampa Diana. Yeye si mtoto wa kike anaenda kuolewa kule. Ulijua ile baba anakusika yule.
Kwa hiyo na hilo begi unafuata urithi.
Nimeamua bora niondoke kuliko kukaa hapa, mimi nimechoka. Nimechoka mimi kunyanyaswa.
Kwa hiyo unamchukia dada yako.
Mimi simchukui ndugu yangu.
Ila
Nimeamua kuondoka kwa sababu sitaki matatizo na wewe.
sasa huo sio ubinafsi?
Mzee.
Sio chuki hiyo?
Mzee, mimi sipendi ugomvi na wewe.
Na kuuliza sio chuki na ubinafsi? Ulisema zao tumbo moja la kutoka kwa mama yenu.
Ndio.
Sasa kwa dada yako akisimamia ile mali kuna ubaya gani? Akisimamia ile mali kuna ubaya gani?
Ah, kwa hiyo mimi niendeshwa na mtoto wa kike.
Hakuendeshi ile mali, haitembei. Hii nyumba inatembea.
Mzee. Nakuheshimu sana.
Sasa nasema huondoki humu ndani.
Mimi naondoka.
Rudisha begi ndani.
Naomba niondoke.
Unasikia? Naomba unielewe kama babako.
Semaje? Baba. Baba.